Kwa majina ni Ronald Wanjala. Mimi nataka kuongelea kitu tofauti sana. Huyu kijana anaitwa George Ruto. Amenunua gari yenye na cost 100 million. Na anatuambia ya kwamba amepata profit kwa ile gari amenunua tu juzi. Kwani Wakenya ni wenda wazimu? Gari umenunua hata haijamaliza miezi 6, tunatuambia imeshaleta 100 million ya kwenda kununua gari ingine.
Hapana.
Na mheshimiwa baba yako William Ruto mwenyewe ako pale Kisumu anadanganya watu na 22,000.
22,000.
Na wewe unatuambia ya kwamba umeshatengeneza profit ya 100 million juzi, miezi 6 hata haijaisha. Bwana, wacha kuchukua wananchi kama wenda wazimu. Hii ni pesa ya wananchi, hii pesa ilipotea juzi.
Ndio hiyo imenunua hiyo ngari.
10 billion ya SHA ndio hii inanunua magari kubwa kubwa. Nyinyi mnakuja mnatudanganya hapa ndio pesa yenu iko Ndwala anakuja mpaka Citizen TV anakuja kutudanganya wa Kenya ya kwamba pesa yetu iko. Iko wapi? Na ndio hii inanunua magari. Bwana William Ruto anatumia huyu kijana yake ku benefit katika taifa letu la Kenya. Anachukua pesa yetu anapea huyu kijana kununua magari kubwa kubwa. Wewe nikuulize, hata saa hii mwanabiashara mgani ati chini ya miezi 6 gari umenunua gari tu juzi ati imeshatengeneza 100 million profit?
Anaweza haiwezi wapi?
Wapi? Katika imewahi fanyika wapi? Katika nchi gani?
Hata ndege yes.
Hata ndege peke yake haiwezi, sembuse gari tu ya kutumia yenye inatembea kwa barabara, na hii barabara iko na jam. Kutoka town mpaka hapo ukifika hapa Kayole utachukua 3 hours ndio ufike Kayole. Lakini ati chini ya miezi 6 hiyo gari ishatengeneza 100 million. Bwana, wajinga waliisha katika taifa letu la Kenya.
Hiyo gari yao haina
Na mimi nataka kuambia ndugu zangu Wajaluo, saa hii nyinyi ndo mnaimba two term. William Ruto anawatanganya ndo 22,000 huko kwenu. Na nyinyi ndo mnalia hapa two term. Na mawaziri mmepewa wawili. Fenye tu Songa Songa amesema mmetoa suruali mnaonyesha kitu yenu direct. Mtu anaingia tu direct. So it is high time you Luos mufikirie fenye Raila alikuwa anafikiria. Mumechukua yule mtu mwenye hata next year labda haitampata. Ati mnatuambia ati ndiye atakuwa party leader. Party leader mgani mwenye akisimama dakika 15 anajikojolea?
party leader wa nani?
Na mnasema ati party leader. Oburu hawezi kuwa party leader. Na Oburu akiwa party leader wa ODM, hiyo chama tusijaribu kuipata Western. Na mtu yeyote kutoka Western anatuambia ati ODM, ati Oburu Odinga ndio party leader. Mtu analala mpaka anangorota anajiachilia huko. Juzi alikuwa pale Busia, mimi nikiwa karibu na yeye nikaona amekojoa katika gari yake. Nyinyi mnatuambia ati yeye ndiye atakuwa party leader. Bwana, mwache hii ubumbavu mko nayo. ODM iliisha. Sasa hakuna chama inaitwa ODM. Ati sasa Oburu ndio mnatuambia ati sisi tu support. Ati mbona wale watu wa nyuma wapigi makofi? Kwani hiyo kama wewe ni kiongozi unapembeleza watu wa kupiga makofi? Nyinyi mlikuwa hapa ati Oburu anapembeleza. Kwa nini watu wa nyuma wapige makofi?
Ati wapigi makofi
Sasa sisi tunataka kuambia Oburu na hii chama yako ya ODM, peleka Siaya ikae huko Siaya. Na mimi nilitembea hapa nikienda kwa mimi nilitoka hapa nikaenda kwa matanga ya Raila.
kama huko ndio ameshindwa.
Kwa kusema ukweli, ile kaunti yenye haijajenga mpaka saa hii ni Siaya. Siaya hata town saa hii ukienda saa 2:30 imeshafungwa. Hakuna hata mahali unaweza enda kulala.
Hata ma lodgings haziko huko.
Bwana, na mnatuambia ati huyu ndio senator wa Siaya. Ati hakuja tuongoze sisi. My friend,
Hizo miaka zote amekaa kwa usenate, amefanyia nini watu wa Siaya?
ndugu zetu kutoka Nyanza, saa hii mchanuke. Uongozi haifuatwi na mtu. Msimame ngangari venye Raila Amolo alikuwa anasimama na nyinyi. Lakini mkiachilia Oburu, Oburu saa hii hawezi meza tear gas. Na mimi nataka kusema hivi, baba yetu ametangaza ya kwamba tutakuwa na maandamano makubwa sana. Rigathi Gachagua, sisi tuko nyuma yako. Hata umetuweka mbali tarehe 16, tuambie kesho.
Ungeleta kesho.
Rigathi Gachagua, tunataka kusema hivi, maandamano wacha kuweka tarehe 16, unatuchelewesha. Tumezoea kupigwa tear gas. Na hiyo tear gas ndio, na hiyo tear gas hiyo ni ushuru yetu.
Tumezoea kupigwa risasi.
Tusipoenda maandamano, hiyo pesa ya kununua tear gas inaenda wapi? Pesa ya kununua tear gas inaenda wapi? Sisi kama Wakenya tumezoea kwenda kwa barabara. Rigathi Gachagua asema maandamano ni tarehe 5 hii mwezi, tuende kwa barabara. Tumechelewa.
Wacha kutuweka huko mbali. Wewe pia kama ni mwoga tuambie wewe ni mwoga. Lakini kama wewe ni mwanaume, amka asubuhi tuambie kwa barabara ni kesho. Wacha kutupeleka wiki mbili mbele ya kufanya kazi gani? Sisi tunataka ukiamka asubuhi unasema kesho, penye baba alikuwa anasema. Si mambo ya kutupeleka mpaka unatuwekea mwezi mzima mbele.
Mpaka tarehe 16. 16 gani?
Unatangaza holiday na inakuwa holiday. Na tunasimamisha kila kitu inafanyika hapa katika taifa letu la Kenya. Si mambo ya kutupanga tu wao unatupeleka.
Na unakuwa gangari.
Tuna lose morale. Rigathi Gachagua, tuna lose morale. Weka karibu na maandamano. Kama ni kesho ni kesho. Ukitangaza leo siku mbili maandamano. Na mimi nataka kuambia watu wa upinzani hivi. Msiposhikana, ati Matiang'i anaongea yake huku, Kalonzo aongee yake, Rigathi Gachagua aongee yake, hapo ndo mtaanguka asubuhi na mapema. Hiyo mtaanguka asubuhi na mapema, Kasongo anawapeleka nyumbani. Mshikane mkono. Kama ni kuenda kwa ballot, tupewe candidate mapema, tuuze candidate wa upinzani. Kwa sababu tumeona hao watu wenye wanaita two term. Sijaona Mkisii akisema ati two term. Sijasikia Mluya akisema two term. Sijasikia Kikuyu akisema two term. Lakini Jaluo na mawaziri mawili ati ndio wanalimba hapa two term. Shame on you. Na hata hao watu wapigangi kura. Siku ya kupiga kura wote wanatafuta mwanamke ako na matako kubwa kubwa anaenda Mombasa. Na mnatuambia hapa ati watapigia William Ruto akwe president. Hata ndo huyu hapa mmoja wao ndo huyu. Hiyo siku ikifika wataenda kuenda kule Mombasa kuenda kujivinjari. Mnatuambia watapigia Ruto, Ruto mgani watapigia kura? Jaluo apigangi kura. Ile kitu atafanya ni kuibeba mawe kwa barabara. Situsi Jaluo, nawaambia ukweli. Wacha kumwambia ukweli msikie. Wewe unapiganga kura. Hata mwingine ndo wewe huyo upigangi kura. So sisi namaliza nikisema hivi. Tarehe 16 Wakenya wote tuende kwa barabara. Tunadai haki yetu. Pesa ya tear gas tunataka kujua iko wapi. Sababu tumeizoea hiyo tear gas. Unataka kuongea?